Leo nimekuja na ushauri tu kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakikutana na changamoto kama hizi nitakazozisema leo. Ushauri wangu umejikita kwenye mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, umuhimu wa kuwekeza fedha kwenye biashara unayoifanya. Jambo la pili, umuhimu wa kujiimarisha kielimu kwenye jambo ambalo unalifanya. Jambo la tatu au ushauri wa tatu ni umuhimu wa kuwekeza muda kwenye jambo ambalo unalifanya. Mambo haya ukiangalia kwa haraka haraka unaweza usione umuhimu wake, lakini yana umuhimu mkubwa sana kwenye kila shughuli unayoifanya, iwe ni biashara au iwe ni kazi unayoifanya. Ukianza na ya kwanza, kuwekeza fedha kwenye biashara unayoifanya. Kwa mfano, kwenye field ambayo sisi tunaifanya ya baking, ni lazima uwe tayari kuwekeza fedha kwenye vifaa ambavyo vitakuwezesha kupata bidhaa au product ambayo itakubalika sokoni. Kama wewe utakuwa bahili kwenye kuwekeza au kununua vifaa vyenye thamani kubwa ambavyo vitakuwezesha kuzalisha bidhaa itakayopendwa sokoni, hakika hutoweza kufanikiwa kwenye biashara unayoifanya. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa tayari kutoa fedha kununua vifaa ambavyo vitakuwezesha kuzalisha bidhaa iliyo bora. Jambo la pili ni elimu. Jitahidi sana uwe tayari kupata elimu. Elimu haina mwisho. Unapokuwa mzalishaji wa bidhaa yoyote ile, dunia inabadilika siku hadi siku. Kwa hiyo na wewe unapaswa kubadilika siku hadi siku. Ili uweze kubadilika, lazima uwe tayari kugharamia mafunzo ambayo yamekuwa yakitolewa na watu tofauti tofauti wenye utaalamu wa juu zaidi. Kwa mfano, sisi Kadesha Bakery tumekuwa tukitoa mafunzo ya namna ya usindikaji wa bidhaa mbalimbali za bakery. Unaweza ukaja kwetu ukajifunza. Ukiacha sisi, ipo taasisi maarufu sana nchini ya kiserikali ambayo imekuwa ikitoa mafunzo ya usindikaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani. Na hiyo taasisi inaitwa SIDO. Nenda SIDO kapate mafunzo ya kutosha juu ya usindikaji wa bidhaa hasa hiyo ambayo aidha unaifanya au unakusudia kuifanya. Pale SIDO wanatoa hizo kozi kwa gharama. Kwa hiyo kozi zote hizi utaona kuna gharama. Kwa hiyo lazima uwe tayari kugharamia. Kama hauko tayari kugharamia, kutoa fedha ili uweze kupata mafunzo, ni ngumu sana kupiga hatua kwenye biashara au kazi unayoifanya. Na jambo la tatu ni muda. Jitahidi sana kuwa tayari kutoa muda wako wa kutosha kuweza kusimamia jambo ambalo unalifanya. Kama ni biashara, tumia muda wako mwingi kuhakikisha mambo yanakwenda sawa. Kama ni kazi, tumia muda mwingi kuifanya kazi uliopewa kwa ufasaha, na mwisho wa siku matokeo utayaona ambayo ni mazuri. Huu ni ushauri ambao leo nimeona niutoe kwa wenzangu, vijana wenzangu, huenda ushauri huu baadhi yao ukawafaa. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao ushauri huu umewafaa, comment hapo kwa kusema neno asante. Na kama una changamoto yoyote ambayo inahusiana na usindikaji wa bidhaa za bakery, basi comment hapo ili tuweze kujadili kwa pamoja. Huu ndio ushauri wangu kwa siku ya leo.